Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Hiyo jana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres alikuwa jijini Addis Ababa, Ethiopia, ambako alihudhuria mkutano wa Umoja wa Afrika. Moja kati ya mambo ambayo yameleta mjadala kidogo kuhusiana na kauli yake ni kwamba ni ile kauli yake kuhusiana na Afrika kuonekana kama bara lenye matatizo, lakini kwa mtizamo wake ni bara linalopaswa kuonekana kama bara lenye fursa na matumaini makubwa, kutokana na ukweli kwamba kuna uwezekano wa nchi za Afrika kumaliza matatizo yake wao wenyewe na kutengeneza fursa badala ya kuonekana kama bara lenye migogoro ya mara kwa mara. Hivi karibuni tumeshuhudia uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao licha ya changamoto za hapa na pale, lakini makabidhiano ya uongozi kwa njia ya amani yalitengeneza historia katika nchi ile, lakini pia Madagascar na Mali. Licha kwamba tayari uchaguzi ambao tunautaraji Nigeria hakuja kuwa na matukio makubwa, lakini kumeripotiwa kuungua kwa gara la vifaa vya uchaguzi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ilivyotokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini wadadisi wa mambo wanasema ni mapema mno kusema lolote la uhakika kuhusiana na hujuma na kwamba huenda ni moto wa kawaida, so tutayafahamu zaidi. Lakini kuliangazia hili bara la Afrika na uhusiano wake kimataifa, nimemwalika hapa mwanahistoria Francis Daudi, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa umeipokeaje?
Ndio. Nimeipokea kama kauli ambayo imetoka kwa mtu ambaye nilikuwa natarajia ataongea vile. Kwa sababu kwanza António Guterres kwa miaka mingi sana amekuwa akifanya kazi ndani ya Afrika. Unajua, kabla hajafika kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kwa miaka 10 alihudumu kama mkurugenzi mkuu, kamishna mkuu wa UNHCR ambayo inashughulika na matatizo ya wakimbizi na wahamiaji ndani ya dunia nzima ulimwenguni. Kwa hiyo yeye na kama tunavyotambua kwamba matatizo mengi ya wahamiaji, wakimbizi yapo ndani ya Afrika. Unajua kwamba takriban 26% ya wakimbizi wote wa dunia nzima wapo kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana amefanya kazi ndani ya Afrika na ameshuhudia mabadiliko makubwa sana ambayo yanatokea katika masuala ya wakimbizi, masuala ya amani na hii migogoro jinsi ambavyo inazidi kutatulika. Imefika kiasi kwamba anaona magnitude ya zile conflict zinazotokea, ule ukubwa matatizo, migogoro ile mivutano inayotokea kwamba inazidi kushuka chini. Na António Guterres alivyoapishwa tu kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema kwamba ninaenda kuboresha mahusiano kati ya Umoja wa Mataifa na Afrika ili kumaliza kabisa matatizo ambayo yapo ndani ya Afrika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaguswa na matatizo ya Afrika, na utaona mipango mikakati mingi, kwa mfano hiyo AFP na miswada mbalimbali na mikataba mbalimbali ambayo ye mwenyewe amependekeza, mingi imelenga katika kupunguza matatizo ya Afrika. Juzi alipokuwa akihutubia Umoja wa Afrika ndipo alipotoa hiyo kauli kwamba ninaona upepo wa matumaini. Anaona upepo wa matumaini kwamba ule mkakati sasa angalau kufika 2020 migogoro mingi iwe imekwisha. Na ni kweli ukitazama bara la Afrika unaona kabisa matatizo yanaisha. Angalia Sudani ya Kusini pale Riek Machar na Rais Salva Kiir wamekutana. Afrika ya Kati pale kulikuwa kuna wanamgambo Anti-Balaka na wengineo takriban makundi 14 wamekubaliana, wamesaini mikataba. Ukiangalia chaguzi ambazo zimefanyika sasa wakati huu, uchaguzi wa Madagascar na kama ulivyotangulia kusema uchaguzi wa Kongo, uchaguzi wa Mali, watu walikuwa wakitarajia labda uchaguzi wa Kongo kwa sababu ni nchi ambayo imechangia, unajua wakimbizi milioni 4, milioni 7.5 wote wanatoka Kongo, wakimbizi wa ndani na wakimbizi wa nje. Watu wakawa wanatarajia kwamba nchi itapasuka, kutakuwa na mapigano na kila kitu. Ndio watu walikuwa wanatarajia hivyo, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Afrika inayoonekana kwa mtazamo na fikra za António Guterres ni Afrika ambayo inazidi kuboreka, inazidi kuimprove. Tunasema kwamba inazidi kutatua matatizo yake ya ndani, ndani kwa ndani bila kutegemea watu wa nje. Ndio.
Kwa mifano ya matukio haya tuliyoyataja hapa, unadhani yanatosha kumpa ujasiri au kutupatia ujasiri kwamba kweli Afrika inakwenda huko ambako Guterres anaangalia?
Ndio.
Nafikiri inatosha, ni alama nzuri kwa sababu unajua suala la mgogoro ili utokee lazima kuwe na vitu vingi sana. Wakati fulani tulikuja hapa tukajadili migogoro na mapinduzi, jaribio la mapinduzi la Gabon. Tukasema nikaeleza kwamba ili mgogoro ufike mpaka pale kiwango cha watu sasa kuanza kupigana na kuvutana, maana yake kutakuwa na kitu tunaita dissatisfaction. Watu wanakuwa hawaridhishwi na hali inavyozidi kwenda.
Oh, kuridhika.
Kwa hiyo mgogoro ni process, mpaka utokee, mpaka ufike pale ulipofika inakuwa ni process kubwa. Kwa hiyo hata kumaliza mgogoro pia unahitaji kwenda hatua kwa hatua mpaka kuutatua. Mimi nafikiri kwa hapa tulipofika tupo sehemu nzuri. Tupo sehemu nzuri, ni sehemu chache ambazo zimebakia, na niliona juzi ameongea na kamishna na mwenyekiti wa kamishna Umoja wa Afrika wakisaini mikataba na wakikubaliana katika mkataba kama huu ambao nimeutaja wa A4P ambao unalenga katika kudumisha amani.
A4P, labda tukumbushe kwa faida ya watazamaji, ni mkataba gani?
Yes. Huu ni mkataba ambao sio mkataba, ni makubaliano kati ya Umoja wa Mataifa na Afrika katika kudumisha, moja, kudumisha amani, kusisitiza udhibiti na kulinda hizi tunasema ni haki za kibinadamu.
Makubaliano.
Kwa hiyo hii yote inalenga kabisa katika kuhakikisha kwamba ni kuzidi kuwabana. Unajua kwamba migogoro mingi ya Afrika inatokana na sababu za kisiasa. Kwa hiyo hii mikataba yote na makubaliano hayo yote yanataka kuwabana viongozi wa Afrika waweze kwamba kuendelea kufuata ile misingi ya utawala wa sheria. Tunazungumzia haki za kibinadamu kuendelea kuzilinda, ni kwa ajili ya kuwadhibiti ili wazidi kuonyesha ile commitment yao katika vitu vya namna hiyo.
Uhusiano wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika au Afrika kwa ujumla, kuna wadadisi wa mambo wanaendelea kuweka mashaka kwa sababu Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa, kwa maana tunapomzungumzia katibu mkuu mwenyewe ni kama wanasemaje, Salmonio, yani meno yake hii hayang'ati hivi, kwa sababu katika matukio mengi tumeshuhudia nchi zikijitokeza na kufanya maamuzi fulani fulani bila sauti ya Umoja wa Mataifa kuwanyoshea kidole na kuwatuliza, kwa sababu labda wao wana nguvu kama Marekani na nchi nyingine za Umoja wa Ulaya.
Ndio, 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 ndio,
Tunashuhudia Venezuela wanaingia tu wanaweka maelekezo yao na sio Umoja wa Mataifa.
ndio, wanaingia yao, ndio.
Iweje leo tuseme Umoja wa Mataifa unaweza ukawa na matumaini ya kushirikiana na Afrika kwa kiwango hicho
Unajua labda kaka Faraja nikukumbushe kitu kimoja na mtazamaji kwamba mara nyingi kuchaguliwa kwa katibu mkuu huwa anachaguliwa kutoka mataifa ambayo si haya makubwa. Si makubwa. Wakati kabla ya kina Kofi Annan, kina Ban Ki-moon, wote hawa na António Guterres hawajatoka kati ya yale mataifa makubwa ya maarufu ambao huwa yana uwezo wa kuingilia taifa lingine lolote.
maarufu?
Kwa hiyo mimi ninachoona ni kama ile yeye ameona kwamba sasa ni wakati wa kuungana na haya mataifa ambayo yamekuwa yakionewa, na nafikiri hii sauti yake kutoa kwamba kusema kwamba sasa ninaona upepo wa matumaini kwamba Afrika inaweza kutatua migogoro yake ya ndani yenyewe bila kuhitaji watu wa nje. Maana yake ni kwamba ni msisitizo pia, ni ile ni calling, anawasisitiza wito ule wito, anatoa wito kwa mataifa ya Afrika sasa muone kwamba hata katibu mkuu mwenyewe wa Umoja wa Mataifa anaona kwamba mnaweza kutatua migogoro yenu.
Natoa wito.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa Afrika kufikiria sasa kwamba tunahitaji tena kunani mataifa ya nje kuja kwetu kututatulia migogoro yetu. Hapana. Thomas Sankara 1987 86 alisema kwamba Afrika isitegemee mataifa ya nje. Tatizo lolote linalotokea Afrika litatuliwa na Waafrika wenyewe kwanza, kwa sababu kwanza tunajuana sisi kwa sisi, tunajuana hulka zetu, tunajuana tabia zetu, tunajuana pia asili zetu. Kwa hiyo migogoro mingi ya Afrika, kuanzia migogoro, kuanzia masuala ya misaada, Thomas Sankara kwa mtazamo wake aliona kwamba migogoro ili iishe ndani ya Afrika, matatizo ya kisiasa ili yaishe ndani ya Afrika, umaskini uishe ndani ya Afrika, ni lazima Waafrika wenyewe wachukue hatua. Tusitarajie mtu wa nje atatoka nje kuja kututatulia sisi migogoro yetu. Mara nyingi haya mataifa makubwa, na huu ni ukweli ambao uko wazi kwamba mataifa makubwa yanapoingia sehemu, maana yake maslahi yao yameguswa.
Kwa mfano sasa hivi umetoa mfano wa Venezuela, Guaido anapata japo si Afrika, anapata
Japo kule si Afrika. Uungwaji mkono.
uungwaji mkono mkubwa wa Marekani kwa sababu wao ndio mtu anayemtaka, hawamtaki Rais Maduro.
Sasa hicho ndicho kinaleta mashaka kwamba tusitake mataifa ya nje yaje kutatua changamoto zetu, sisi tuzitatue wenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini kama hayo mataifa yana interest, yana maslahi katika nchi, yatatugawa ili yatengeneze upenyo wa kuleta hayo maslahi yake, kama tunavyoona ilivyotokea kwa Venezuela na of course nchi nyingine nyingi za Afrika, Libya na kwingine ambako tulishuhudia vitu kama hivyo.
Maslahi. Ndio. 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 Tunaogawanywa ni sisi wa Afrika na sisi ndio ambao tuna uwezo wa kuamua.
Aha. Aha. Kwa hiyo maana wito wa Guterres ni kwamba tusikubali kugawanya.
Tusikubali kugawanywa, tusikubali kugawanywa. Na nikumbushie tu wakati fulani Baba wa Taifa 1976 katika hotuba yake akihutubia mkutano wa kimataifa wa elimu ya watu wazima alisema kwamba moja kati ya vitu muhimu kabisa kwa Afrika ya sasa ni kuweza kujitegemea yenyewe. Nadhani alikuwa analenga kwenye ule sera yake ya ujamaa na kujitegemea.
Jamaa kujitegemea.
Akasema kujitegemea pia ni katika kufikiri. Kama wewe mwenyewe mawazo yako uyaamini wakati wote, unatarajia mtu wa nje ndo aje kukusaidia, utakuwa una tatizo. Kwa hiyo nafikiri Afrika sasa, Afrika ya kwetu ya sasa hivi tunapaswa tufikirie upya kwa jinsi gani tunavyoweza kutatua migogoro. Nimeona leo katika vyombo vya habari vya kimataifa rais mstaafu wa awamu ya nne ndugu Jakaya Kikwete yupo Nigeria kwenda kusaidia pale moja kati ya waangalizi wa ule uchaguzi.
Nigeria.
Na nafikiri hii inaleta picha nzuri kwamba hata mwangalizi mkuu kabisa wa uchaguzi mkubwa wa taifa ambao linaongoza kwa idadi kubwa ya watu anatoka ndani ya Afrika. Lakini
Ameongoza ujumbe wa Jumuiya ya Madola.
ujumbe Jumuiya ya Madola, ujumbe wote wa Jumuiya ya Madola, utajiuliza nchi zote hizi kwamba ni Mwafrika mwenzetu ndo anaongoza. Maana yake anawafahamu akina Buhari vizuri, anawafahamu kina Olusegun Obasanjo ambaye ameshatawala pale na yupo pale wakati huu, anawafahamu vizuri kina Goodluck Johnson na siasa zao zote, siasa za ukabila, siasa za udini na migogoro yote, na anafahamu pia kwamba huku upande wa kaskazini wapo Boko Haram. Kwa hiyo anafahamu kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa, ana umilisi tunasema. Lakini siku za karibuni pia tumesikia Jumuiya ya Afrika Mashariki imeeleza kwamba bado rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ndio msuluhishi mkuu katika mgogoro unaoendelea Burundi, na ana nafasi kubwa ya kuendelea na kazi yake, sio kama ambavyo
Taarifa za kujiuzuru hazikuwa rasmi.
taarifa za kujiuzuru hazikuwa rasmi. Kwa hiyo zilisambaa kwamba amejiuzuru, kwamba kwa sababu kuna pande fulani ambazo zilikuwa hazikubaliani na jinsi anavyotatua ule mgogoro. Kwa hiyo mimi nafikiri bado Afrika ina nafasi kubwa, na tumekuwa na wanadiplomasia wakubwa kabisa ambao wana uwezo wa kutatua migogoro ndani ya Afrika. Watu kama kina Thabo Mbeki wamepata nafasi kubwa sana ya kuweza kutatua migogoro ambayo inaendelea ndani ya Afrika. Nafikiri tuna nafasi kubwa ya kutatua sisi wenyewe kabla ya kupata usaidizi kutoka nje. Ndio.
Na kwamba hatuhitaji kabisa usaidizi au tunatakiwa tuwe na usaidizi wa tahadhari.
Tunahitaji usaidizi wa tahadhari. Mimi niseme kitu kimoja. Nimesoma kitabu kinaitwa Flashes of Thought, kimeandikwa na mtawala mkuu wa Dubai, anaitwa Rashid Al Maktoum. Al Maktoum anasema hivi kwamba sio kwamba unahitaji, huwezi kujitegemea wewe ukaishi kama kisiwa, unahitaji pia mawazo ya kutoka nje. Kwa hiyo yeye katika kitabu kile anasisitiza kwamba mataifa yote ya Uarabuni na mataifa ya dunia ya tatu ni lazima yaanze kuwa na wabunifu, yaanze kufikiria wao kama watu huru. Lakini anasisitiza pale pale kwamba unahitaji mawazo ya kutoka nje kujua uzoefu wenzetu walifika wapi, walitatuaje migogoro yao na kwa jinsi gani ambavyo wanapitia hivi. Ndio maana basi hawa na diplomasia wetu wengi utakuta wengi wamesoma huko magharibi, wamesoma Asia, wamesoma Ulaya na Marekani, wameenda kujifunza mbinu mbalimbali. Lakini zile mbinu tu peke yake, mbinu za Marekani za kutatua mgogoro kati ya Marekani labda na Mkanada, sio mbinu ambazo zinafaa kutatua mgogoro kati ya Mtanzania na Mkenya au Mtanzania na Mganda au na mtu mwingine. Hapana, kwa sababu tunatofautiana katika mitazamo, namna ya kufikiri na maturity pia.
Na dakika takriban 4 zilizosalia nisikie kutoka kwako. Zimesalia siku 5 Nigeria waingie katika uchaguzi mkuu.
Ndio. Ndio.
Na kampeni zinaendelea. Rais wa awamu ya 4 mstaafu wetu Jakaya Kikwete yuko kule akiongoza Jumuiya ya Madola kama waangalizi wa Jumuiya ya Madola.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ni katika kipindi hiki kuna ripoti ya kuteketea kwa ghala la vifaa vya uchaguzi vya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ikiwemo karatasi za kura na zile safu zenyewe za kupigia kura.
Gala.
Tunaweza kuona baadhi ya mikutano ya kampeni ambayo inaendelea huko na Nigeria. Nisikie kutoka kwako kuhusiana na mtazamo wako na Nigeria ya Muhammadu Buhari ama Nigeria ipi?
Ndio. Ndio. Naiona Nigeria ya Buhari inarudi. Naiona kwa sababu kwa kiwango kikubwa sana ameweza kutatua. Kuna shida kubwa ambazo zilikuwa zilijitokeza hapo nyuma ambazo kwa kiwango kikubwa sana, unajua Buhari amerudi tena kwa mara ya pili, wakati huu alishawahi kutawala kati ya miaka 80. Wakati huu amerudi, vita ya kwanza ilikuwa ni vita ya ufisadi, ingawa hajafanikiwa sana, wataalamu wa mambo wenyewe wanasema hajafanikiwa sana kwenye vita ya ufisadi. Jambo la pili, ajenda yake ilikuwa ni Boko Haram. Kwa kiwango kikubwa amefanikiwa kwa sababu unajua kwamba kikundi kile kilikuwa kikizidi kuimarika siku baada ya siku na kusogea katika makazi ya watu zaidi na kuchukua vijana wengi zaidi. Lakini serikali ya Nigeria imeanzisha program mbalimbali sana kusaidia vijana wengi wasije wakajiingiza kwenye kundi la Boko Haram. Lakini pia wamefanya mikutano, wawakilishi wamekutana na watu wa Boko Haram, na unajua kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna utekaji mkubwa wa watu, na ni kweli kwamba mwaka huu, mwanzo wa mwaka huu kuna watu kadhaa wanafunzi walitekwa, lakini hakujawa na yale mauaji ya kutisha kama hapo nyuma. Kwa hiyo nafikiri kwenye swala la mgogoro kati yake na hawa Boko Haram alifanikiwa. Lakini pia kuna huduma zingine. Kwa mfano uboreshaji wa huduma za afya. Nilikuwa naangalia ripoti za mama na mtoto Nigeria. Wamesogea mbali sana. Na kama unavyojua kwamba Nigeria ni nchi inayoongoza Afrika kuwa na idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo kuweza kuboresha afya ya mama na mtoto, kuweza kupunguza vile vifo, na yenyewe ni hatua kubwa sana amefikia. Lakini pia Buhari amerudisha ule umoja wa kitaifa. Unajua Nigeria ilikuwa imegawanyika kikabila na ilikuwa imegawanyika pia kidini. Kwa hiyo ameweza kuleta pamoja makundi haya.
Lakini Francis, pamoja na kumpigia chapuo Buhari, kitendo tu cha wagombea wengi kujitokeza ni ishara kwamba hawaaminiani hawa watu.
Ndio. Ndio.
Maanake tukiwa wengi tunataka jambo moja, maanake ni ishara kabisa kwamba sikuamini wewe, wewe huniamini mimi, huyu hamwamini mwingine, kila mmoja anataka achukue.
Ndio. Ndio. Lakini pia inaweza kuonyesha kwamba demokrasia imekoma, kwamba kila mtu yupo huru kugombea. Francis hapa nimefikisha labda miaka 40, nipo huru kugombea. Lakini nchi zingine watu wanaogopa na anaona hapana, nikagombea na mtawala yule, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana kwamba kweli hawaaminiani, lakini cha pili inawezekana kwamba demokrasia ile imekuwa zaidi Nigeria na kwamba kila mtu anaona kwamba hapana, nina wajibu wa kwenda kulitumikia hili taifa, ngoja nikagombee. Kwa hiyo inawezekana hivyo.
Nikushukuru sana Francis Daudi, mchambuzi, mtaalamu wa historia.
Asante sana.
Asante kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Tumefikia mwisho wa mada yetu na Live Entertainment ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegea. Asante.